Lakini pili, naomba nichukue nafasi hii pia kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema iliyotuwezesha kujumuika hapa kwa ajili ya kujadili namna bora pia ya kuhuisha reopening usafirishaji wa mizigo kutoka bandari ya Tanzania kupitia Ziwa Victoria, yaani bandari yetu ya Mwanza Kusini Tanzania, na kwenda bandari ya Port Bell Uganda hadi Kampala, hususan wafanyabiashara wakubwa na wadogo wenye nia ya kusafirisha mizigo kutoka bandari ya Dar es Salaam kupitia Ziwa Victoria, bandari yetu ya Mwanza Kusini Tanzania, kwenda bandari ya Port Bell Uganda hadi Kampala. Mimi nipongeze bandari pamoja na shirika la reli kwa jitihada kubwa na mapinduzi katika kuhakikisha kipande hiki kinaweza kufunguka kwa ajili ya uchumi wa nchi na mapato pia kwa mkoa wetu. Hongereni sana. Kuhusu reopening kwa njia hii kutaleta mabadiliko makubwa yenye ufanisi. Tagusa maeneo machache. Eneo mojawapo kubwa ni mapato ya nchi yetu yataongezeka, na pili pia wateja wa kupata mizigo yao kwa wakati. Mteja anapokuwa na mzigo anafanya biashara, anakuwa na muda pia wa kukamilisha biashara yake na wateja wake kuweza kuwapatia bidhaa ambazo wamekusudia. Kwa hiyo kwa uimara na mageuzi makubwa katika bandari, lakini shirika la reli na maboresho makubwa yanayofanyika katika upande huu wa hii corridor, naamini italeta mapinduzi makubwa katika mafanikio hayo. Lakini pia uhakika wa usalama wa mizigo kuwa mkubwa zaidi. Kwa maeneo haya matatu yanatupa fursa kubwa sasa ya kuaminika na kuweza kuonekana kwamba ni habu kubwa sasa ya kuweza kuwafikia ndugu zetu walioko Uganda kupitia fursa hii kubwa ya Ziwa Victoria ambayo kiutaalamu inaonekana ni eneo jepesi mno mzigo kupita kwenye maji. Lakini pia mageuzi makubwa ya ujenzi wa vyombo vikubwa vya kisasa vitakavyoweza kubeba mizigo na abiria katika Ziwa Victoria ni uwekezaji mkubwa ambao taifa wameweka. Ninaamini wakati mzuri majira haya sasa ya kuweza kwa serikali kupatia mapato makubwa ndiyo yamewadia.
Lengo haswa la majadiliano haya ni baada ya kupata maombi mbalimbali kutoka kwa wateja wetu walio Uganda, lakini vile vile kutokana na improvement au maboresho ambayo yamefanyika kwa upande wa Tanzania chini ya serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Hivyo nia haswa ya majadiliano haya ni kufikia maazimio ambapo njia hiyo itafunguka, ambapo sasa wateja wetu wa Uganda wataweza kupitisha mizigo yao kwa njia ya reli kama nilivyosema, kutokea Dar es Salaam mpaka Port Bell Uganda. Kikao hiki ni cha siku mbili au majadiliano haya, na tunategemea baada ya hapo tutaingia makubaliano na tutaweza kusafirisha tani takribani 5,000 kila mwezi kutokea bandari ya Dar es Salaam kuelekea Uganda. Hii itaongeza mapato kwa taasisi zetu za TPA, TRC na Marine Services Company Limited. Na hiyo itaongezea nguvu ya serikali kuhudumia wananchi katika maeneo yenye uhitaji ya elimu, maji, umeme na afya. Kwa majadiliano haya yataleta tija, lakini vile vile yataongeza matumizi ya rasilimali zetu kwa maana ya bandari yetu ya Dar es Salaam, ambapo kama mnavyojua serikali imewekeza hela nyingi, lakini vile vile na maboresho yanayofanywa katika bandari zetu za Mwanza na reli.